Kwa hiyo unachukua ni umri wa Zainabu ambao ni 36, unatoa kwa umri wa baba ambao ni ngapi? Y.
Utulivu na umakini darasani unaelezwa kuwa ni njia rahisi zaidi ya kumsaidia mwanafunzi kuelewa kile ambacho anafundishwa na mwalimu, lakini michezo na nyimbo kwa wanafunzi vinachukua nafasi muhimu zaidi kumwandaa kuelewa kile kinachofundishwa.
Moja, mbili, miguu miwili, tatu, mafiga matatu, nne, miguu ya ng'ombe, tano, mkono mmoja, vidole vitano.
Mkoani Kigoma, wadau wa maendeleo wameona ipo haja ya kuboresha nyenzo ya matumizi ya michezo na nyimbo kwa wanafunzi ili kusaidia kukuza uelewa kwa haraka zaidi kupitia wazazi na walimu pia.
Tunajaribu kuishawishi jamii iweze kulijua hilo na pia serikali kwa ujumla iweze kuboresha mazingira ambayo hasa mitaala na vitu kama hivyo. Tunajua kwamba vinatumia muda mrefu, lakini mtaala kubadilika, lakini pale ambapo mtaala upo bora tutajaribu zaidi kupromote namna ambavyo utekelezaji wake unaweza kufanyika kwa ufanisi.
Umuhimu wa kuongeza uelewa kwa walimu wanaofundisha madarasa ya awali umeonekana unahitajika zaidi, kwani michezo na nyimbo ni kati ya mbinu ambazo bado zinatumika katika shule zetu, lakini matokeo yake yanaonekana kutoridhisha wakati fulani.
Nikirejea kwa walimu tulionao, walio wengi wanashindwa how they can use play as a multiple tool for child development. Sasa kama hii mnatuletea hao, sisi tunaipokea kwa mikono miwili. Tunajua walimu wetu sasa wanaenda kujua namna gani waitumie michezo kwa watoto kujifunza, namna gani waitumie michezo for socialization.
Kubwa zaidi katika utekelezaji wa mpango huo ni uboreshaji wa miundombinu ya madarasa na madawati, jambo ambalo serikali inawatia moyo wadau wa maendeleo nchini kulitazama kwa jicho la kipekee kutokana na ongezeko kubwa la wanafunzi mashuleni.
Kama wanafunzi hawa mazingira wanayosomea hayatakuwa mazuri, wanasoma chini ya mti au nje ya madarasa, hawataweza kujifunza. Kwa hiyo mradi huu uunge jitihada za serikali sawa na washirika wengine wa maendeleo ambavyo wamefanya kuhakikisha pamoja na shughuli zote ambazo zinatekelezwa, basi swala la ujenzi na ukamilishaji wa miundombinu linakuwa ni sehemu ya utekelezaji wa mradi huu.
Mpango huo unatekelezwa katika nchi tatu ikiwemo Tanzania, Ethiopia na Uganda katika shule 1000 kwa kufundisha takribani wanafunzi 800,000 katika shule zilizopo katika kambi za wakimbizi na jamii zinazozunguka makambi hayo.